Kama mama ambaye ana, oh my God. Naomba Mungu ahurumie nchi yetu. Naomba Mungu ahurumie nchi yetu. Nchi yetu Church of God haitembei vizuri, haifanyi vile inavyostahili. Hebu imagine mtu ambaye alikuwa anatoa 5,000 mwezi huu mwingine ambaye ni wa Januari, maybe ataingia almost kutoa shilingi 50,000 kwa hiyo tamu. Itatoka wapi? Itatoka wapi church? Niko na machozi nyingi kwa sababu ya nchi yetu, maana singetaka irudi mahali ilipokuwa kitambo. Church of God, niko na imani na niko na kilio kikubwa horikasatoria mashata katika moyo wangu kwa sababu ya nchi yetu, na niko na imani kuna kitu Mungu anataka kutendea nchi yetu. Oh my God, na Mungu ataonekana katika nchi ya Kenya mwaka wa 2027. Mungu alinioneza kukiwa kusuri wakati wa uchaguzi, lakini kukawa kuna vita baada ya ile kura kuhesabiwa. Kanisa, tuombe sana. Bwana asifiwe. Mtazamaji, naitwa Apostle Mureithi, niliokoka na tena Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena kama vile wapendwa, nimekuaga hapa kila wakati, na ili tupate kuongea mawili tena na tupate kuangalia nchi yetu, tupate kuangalia vile Mungu anavyotaka, vile anavyotaka na nchi yetu, na vile na yale mawazo Mungu anayafikiria kwa ajili ya nchi yetu kanisa. Kwa hivyo kwa majina naitwa Apostle Mureithi, niliokoka, Yesu Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Niko hapa Eastern Bypass. Mtazamaji, nyinyi mnakuwa mkiuliza Apostle uko wapi? Apostle uko wapi? Niko hapa Eastern Bypass. Kwa hivyo ukikuja kutoka Ruai, utoke upande wa Kamakis, unaweza kusema uwekewe pale panaitwa Harufa na utanikuta hapa mpendwa. Siku ya kuonekana kamili ni siku ya Thursday, ndio nasida hapa mchana mzima nikiongea na wapendwa wakiniambia sinda zao, na tena wiki hii yote kutoka pale Monday na leo pia nimekuwa na watu wengi sana wanekuja kunitembelea hapa, na wengine wakitaka maombi, wengine wakitaka kujua maisha yao iko namna gani, na tumekuwa tukiomba na tumekuwa tukiamini Mungu, na Mungu anazidi kutenda katika jina la Yesu Kristo. Niliona mbunge mmoja pale, sitamtaja jina lake, akiniambia kwamba anaangaliaga yangu yote vipindi, hata akaniambia ile ya juzi ambayo ilikuwa mbele ya hii ya inji ilikuwa ni maono, na nikaona ni kweli huyo mtu wa Mungu anaangalia mitandao sana. Kwa hivyo niko na imani naye pia Mungu atamsaidia, atakuja kama vile ananiambia anakuja kutembea hapa, na wapendwa wengi ambaye mnaniahidi kuwa mnakuja kutembea, na wengine pia ambaye mnaniambia kwamba Apostle, nitafsirie hii ndoto. Nilikwambia ndoto iwezi katafsirika katika simu, kwa sababu ndoto inakuwaga na mambo mengi, mifano mingi. Kwa hivyo ijapokuwa mimi, kwa maana mimi ninapewa neema, Mungu ananikabidhia tafsiri ya kila aina yote ya ndoto. Kwa hivyo ni vizuri unakuja unanitafuta, tutatafsiri. Ni kwa sababu niliona wengine wanaibwa maisha yao katika ndoto. Uliona ukiumwa na nyoka au kujua ni ugonjwa wa kimapepo utakuingia katika maisha yako. Uliona ukitembelewa na soso aliyekufa haujui meaning yake. Uliona ukitembea kwa njia ukiwa peke yake haujui. Ukaona ukikimbizwa na wanyama haujui. Kwa hivyo hiyo yote unaweza kuja kunitafuta hapa katikati ya wiki, na mimi najua pia nitakusaidia vile Mungu atakavyonisaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, leo nimekuja na ili nipate kuwa na neno na wewe, na ili nipate kukupatia mwelekeo ya vile nchi yetu inavyoendelea. Nilisema ya kwamba kutoka mwezi ule ambao ulikuwa ni mwezi wa 10, Mungu aliweka maneno ndani yangu ya kuangalia nchi sana. Ni kwa sababu Bwana, nadhani nilisikia Mungu kama anekasirika, ni kwa sababu ya nchi yetu, na akanipea maneno na akanipea sauti, na mimi sasa hivi nasikia tu kukutamkia na kukuongereza. Kumbuka nilikuambia mwezi wa 11 mwaka huu ambaye unaenda kuisha, mwaka uliopita, Mungu alinitokea mwenyewe akaniambia kwamba tokea uonekane.
Mimi nikashindwa nitatokeaje kuonekana na sina TV, na TV wakati huo nilionekana sana kwa mitandao ya Safina TV. Kwa hivyo ndio nikakumbuka mashini zote za Safina TV niko nazo kwa nyumba. Ni kwa maana kwa kipindi kama miaka 2 nilikuwa sionekani kwa mitandao, ila tu ile ujumbe wa that verse nilikuwa ninaweka. Lakini kwa sasa ukitaka kila aina yote ya message najua utaipata kwa YouTube. Wapendwa, siongei mambo ya inji peke yake. Hebu sikiza, siongei mambo ya inji peke yake. Angalia Safina TV Kenya katika YouTube ukute mahubiri mengine. Niliongea aina ya mahubiri pale, nikaongea juu ya imani, nikaongea mambo mengi pale. Kwa hivyo unaweza kwenda pale na utapata message ya aina yote ambayo unataka Mungu akubariki nayo. Ile message ambayo ya limitation spirit, kama huyu mama wa kule Amerikani, United Kingdom, ambaye nadhani juzi alitafuta, anaitwa Damaris. Alikuwa ananiambia alifuata mitandao yangu mpaka akakuta ule ujumbe nilihubiri juu ya limitation spirit, roho ya kiasi ama roho ya limit, ambaye unaweza kuwa na kitu kinakufunga, kuna level ambayo huwezi ukaingia. Kwa hivyo enda pale utapata hiyo ujumbe zangu zote ambaye ziko pale. Hata utaona mpaka ujumbe wa 2022 vile Mungu aliniongeleza that verse, yule atakuwa rais wa Kenya. Wakati huo enda upande wa Facebook, sorry, enda upande wa YouTube, live YouTube, kwa maana ilikuwa YouTube katika Safina TV. Kwa hivyo utaona yote niliongea, hata ile ujumbe vile niliutoa mwaka wa 2018, yule atakuwa president wa 2022 yuko pale. Mtazamaji, sijakuwa nikiongea saa hii, ni vile nimekuwa nikiongea mambo ya inji na kanisa. Ninapangiza kanisa, tunaombea inji, lakini sitokei kwa mitandao. Lakini sasa tunatokea kwa mitandao tukiombea kanisa, tukiombea inji kanisani hapa. Naye pia Mungu ananiongezea revo ingine ya kuongea juu ya maisha ya nation kwa life kwa watu namna hii. Kwa hivyo na wewe pia uko pale, gojea, kwa maana Mungu anakuja kukubariki kanisa. Hebu niseme hivi, Church of God, kama vile nilikuambia wiki iliyopita, nilikwambia kwamba wiki iliyopita sitanyamaza, ni kwa sababu ningetaka nchi yetu ipate kukombolewa na kuonekaniwa kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo pia, hiyo account iko hapo, unaweza kuweka kitu yako hapo ndani. Hebu fanya hivi mpendwa, kwa maana nakumbushwa hapa ndani. Hebu fanya hivi mpendwa, hiyo account iko hapo, unaweza kufanya hivi, unaweza kutuma kitu yako pale na Mungu atakubariki sana. Kuna mtu mmoja pia niliona hata hajaongea, niliona ananiambia nitume majina ile inatokaga kwa kitambulisho, maana yuko Kenya. Kwa hivyo leo nataka ndugu yetu ambaye ni wa kamera pale aweze kuchange, aweke, apate kuedit mtu ambaye anaitwa namba yangu, na aweke pia Bernard Ireri, ya kwamba namba itatokea Bernard Ireri. Kwa hivyo ningetaka namba yangu ya simu brother, ufanye hapo, najua Mungu atakusaidia. Ama kwa sababu injakuwa tayari, niseme ya kwamba hiyo kama unataka kuweka kitu na uko Kenya, uko nje ya Kenya, hiyo jina itatoka Bernard Ireri. Unaweka kwa hiyo namba unaiona pale, kile utakachokiweka kitanifikia, nami pia nitakuombea Mungu na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Nilisema hatuitisi pesa, lakini si ati hatuna haja na pesa. Tunahitaji pesa. Hii mitandao tunalipa internet. Internet nilisema hiyo wiki ingine iliyopita, kupatikane mtu ambaye atasema Apostle, washa nilipe internet mwezi huu. Internet mwezi huu. Internet ni shilingi 3,000 kama vile tunapewa kule na watu ya Safaricom. Na naamini ya kwamba Mungu atakubariki sana ukifanya hayo in the name of Jesus. Wacha niingie katika neno na ili nipate kubarikiwa na ili upate kuona Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja tena. Nilikuambia kwamba sitanyamaza, ni kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea nchi yetu. Na nikakuambia kwamba usikane pamoja nami. Nikaona mwingine anasema apostle, oh sijui nini. Hebu sikiliza nikwambie, hatutakosa kusema kile ambacho kinapaswa kufanyika Kenya yetu. Ni kwa maana tuko hapa ili tupate kujuliza wananchi kweli.
Oh my God, tuwajulize kweli na ili tupate kuendelea. Na wewe pia nikiongea haya, mimi sisemagi haya namalizia pale, nasema haya kisha baadaye nakuambia tuombe. Na ili tukiomba pia Mungu aweze kuponya nchi yetu, maana nchi yetu inahitaji uponyaji. Nchi yetu inahitaji mkono wa Bwana. Nchi yetu inahitaji neema ya Mungu. Kwa hivyo sitanyamazia jambo hili kabisa, ni kwa sababu nchi yetu inahitajika. Nilisikia juzi ikisemekana sijui nini, nchi yetu sasa ikienda hivi itakuwa kama Singapore, itakuwa kama hivi. Wapendwa, hebu niseme hivi, mambo madogo madogo kama itaangaliwa, I am tell you, tutaongea tu, tutasema tu, lakini itakuwa kwamba hakika hakuna kitu tunachokisema. Kwa hivyo mimi naingia hapa kila wakati nijulize wananchi vile Mungu anasema na nijulize wana Kenya vile inavyotakikana katika Bwana. Hebu niingie hii niseme ya kwamba mimi nasagaswa na vile nchi yetu inavyopelekwa. Nimekuwa na mmoja ambaye wanekuwa wakifanya kazi pale, nikashangaa jinsi alivyonieleza. Maana aliniambia kwamba hati ni kama alinifanyisia kitu kinaitwa hesabu. Akaniambia kwamba ikienda vile inavyoenda kutakuwa na shida sana kwa sababu ya nchi yetu. Na nikashangaa na vile alivyonieleza. Maana aliniambia pale awali tulikuwa tukilipa pesa, sikiza, tulikuwa tukilipa pesa kwa shule primary shilingi 1000 moja. Akaniambia kwamba aneshangaa vile anefanya hesabu akaiona ambaye inaendelea mwaka ya Januari ama mwezi wa Januari vile mwalimu mtoto atakuwa akilipa mmoja. Akaniambia kwamba mtoto atakuwa akilipa kutoka 1000, hebu sikiza, kutoka 1000 mpaka 1000 moja hivi 16. Hebu tufanye hesabu na wewe mzazi ambaye ako na watoto watatu, 16,000 times 3 hiyo ni 50,000, kwa maana already ni 48,000, hiyo ni 50,000. Uniambie haki kanisa, uniambie haki kanisa. Mzazi ambaye kazi yake ni ya kibarua atatoa hiyo pesa wapi? Wahubiri, maana sitakosa kusema, na mabishop wale ambaye mabishop mnakuaga mnatusika mikono, mnatetea sisi kule kwa watu wakubwa, ama sauti yenyu inasikika kuliko sauti yetu. Na waomba tafadhali, please, msinyamasie jambo hili kabisa. Yule ambaye mzazi analipa shilingi anapata shilingi 300 kila siku kule kunaitwa kwa kibarua. Je, atawezaje kupata shilingi 1000 moja? Hebu sikiza, 1000 moja, shilingi 50,000 kwa hiyo tamu moja. Wapendwa, naona kama watoto wetu watarudi kama siku za wakati wa Moi, ambaye wazazi walishindwa na kufanya na kusomesha watoto wao wengine. Ni kwa sababu mahali nchi iliachwa na yule alikuwa hapo beleni na yule ambaye anekuwa hapo mwisho, hao ambao wanalitaya ma president. I am tell you, vile walitupangia nchi ilipa, kama ingeenda hivyo I think kungekuwa mzuri. Na shukuru wapendwa ambao wananisika mkono, maana wengine walikuwa wananiambia, Apostle, wewe tu unataka tu kupiga kelele na kuteta katika mitandao, lakini sasa nikamwambia yeye nitateta mpaka mambo yakae mzuri. Ninaangalia vile nchi inavyopelekwa. Unajua niko huku siko mbinguni. Tueleanwe, Church of God. Si ati mhubiri akisema hapa hapaendi mzuri, ati mhubiri anaharibika, anekuwa mhubiri ni wa siasa. No. Wakati mwingine hata sisi tunaona vile mambo inavyoendelea. Si furaha yetu kuona kila wakati ni maandamano. Kama hii mwaka I think kuna andamanwa kutoka January mpaka leo ni December, kumekuwa na maandamano. Hakuna mwezi hata mmoja ulikosa maandamano, wananchi wakiandamana. Ni kwa watoto wa ni kwa wazazi wa university wanaandamana, Gen Z wanaandamana, hospitali wanaandamana, hata mawakili I think mwaka hii waliandamana. Sasa nchi itapelekwa vipi kama ya kwamba kila wakati ni kuandamana?
Mimi ninasema hii na ili tupate kuomba. Ni kwa sababu kuna watu hapa kwa runinga hii wananiambia kwamba Apostle, hebu sema na useme tutafanya muda gani. Bwana asifiwe. Mimi niko kama Yeremia. Nataka tuangalie na wewe kifungo kimoja na kisha baadaye nikupeleka hiyo mstari mwingine. Enda kwa Yeremia 9. Yeremia 9. Kuna wakati nchi ya Israeli ilipatwa na mabaya. Kuna wakati nchi ya Israeli ilipatwa na magumu. Na wakati huo Mungu akamuongerezea ama akaongea na Yeremia. Na Yeremia alipoongea na yeye alimwambia hivi katika mstari wake ni wangapi? Katika Yeremia 9 kwa njia na mstari nadhani ni achana wajia mstari wa 17. Yeremia 9 kwa njia mstari wa 17. Ndio hii, hebu sikiza. Bwana wa majeshi yasema hivi, fikirieni enyi mkawaite wanawake waombolezae ili waje mkatume na waite wanawake waje. Oh my God, mkawatume wanawake na wakuje, ama wafanye haraka wakuje. Wenye ustandi wakuje. Mstari wake ni wa 18. Fanyeni haraka. Kwa hivyo na mimi nasema tufanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu yasidurutike machozi, ama macho yetu ipatwe na machozi na kobe zetu zibubujike maji. Maitho maitu maite maithori. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mkawaite wanawake waliye na ustandi, ambaye waliosimama, na mfanye kwa haraka ili wakuje wafanye kutuombolezea. Mstari wake ni wa 19 inasema, maana sauti ya maombolezo inasikiwa toka Sayuni. Kuna kitu ambacho kinasikika katika ulimwengu wa rohoni. Kunasikika maombolezi isiyo mazuri katika nchi yetu. Kunasikika ubaya ambaye kama tutasimama wanakanisa, nchi yetu itaenda mzuri. Nilisema ya kwamba hakuna haja ya kushinda tukipiga mtu. Tunaweza kupiga Ruto, tumuingilie, tuingilie viongozi, tufanye yote. Nikawaambia sisi tunaitwa kwa jina la Bwana. Acheni tupande mlimani kwa Bwana wetu. Tukamwambie Mungu, inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, okoa nchi yetu. Nayo nchi yetu itaokoka. Ni kwa sababu Mungu anayasikia maombi ya wenye haki. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akatenda kama tutaomba, kanisa la Bwana. Bible ikasema ya kwamba ombeni enyi mlioitwa kwa jina la Bwana, ombeni nami kutoka mbinguni nitaponya nchi yetu. Chronicles wa 7:14. Ati ombeni, Ombeni nami nitaiponya nchi yetu, nchi yenu ambaye iliyo na shida. Acha kwanza niangalie mstari huo nisiseme kusema tu na maneno ni kama igiani. Hebu sikiza Church of God. Yeremia aliambiwa aite wanawake wanaye roho, waliye na roho ya kuomboleza na kuomba mbele za Bwana, ili Bwana aweze kuokoa Yerusalemu ama kuiokoa nchi. Nchi inahitaji watu ambao wanayesimama kwa sababu yake. Mabishopu hakuna haja ya kukaa. Tuko Disemba, tunahitaji watu ambao wanasema ya kwamba simameni kwa ajili ya nchi. Hey, my God. Nataka kusoma hii yangu ambaye ni ya simu. Hebu sikiza hapo. Mkiwa nje ya Kenya, mkiwa wapi? Hebu sikizeni hii kanisa la Bwana. Ikiwa watu wangu ni katika kitabu kia Mambo ya Wanyakati wa Pili sura ya 7, ndio Chronicles wa pili 7 na mstari wa 14. Na mstari inaanzia hivi katika mstari wake ni wa 13. Ama acha nianzie mstari wake ni wa 14. Biblia inasema hivi ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tumeahidiwa kuponywa kama wa nchi. Tumeahidiwa wakati tutakapomregea kwa Bwana, tutoe hoja zetu kwake, tumuombe Mungu. Mungu anasema na yeye pia atarejea katika nchi na ataponya ile nchi tuko ndani. Nani yako pale ambaye anasikana na mimi? Kama uko nje ya Kenya, uko kule diaspora. Mmoja aliniambia anasikia vile niko na kilio na nchi. Nikasema Bwana atukuzwe. Ninasikia mmoja ambaye anasema apostle anasikia uchungu wa nchi. Nikasikia mwingine akaniambia apostle, mimi tunasikania na wewe kabisa, nchi yetu iweze kuombewa na ili kae mzuri. Na yeye alikuwa Zambia huyo mama. Nikashukuru Bwana, ni kwa maana wiki hii katika mitandao watu wanaiona sana. Nikapata watu wengi sana ambao waliosangia Kenya ama nchi iombewe. Tuweke mbele za Bwana. Ninatuma mabishop na wahubiri ambaye ni wenye haki na Wakristiano ambaye wako na haki, tuweze kusimama kwa sababu ya nchi yetu. Na wale ambao wako na sauti kule mbele, anaweza kusimama ama aombe appointment kwa rais wetu, aketi chini amweleze tufanye hivi na hivi, itakuwa mzuri. Mwebu imagine ukiwa na watu hawa wote ambaye rais anakuwaga na wao, na kila mmoja anamwangalia yeye afanye. Anahitaji watu wengine watakayemwambia hapa mzee inafaa kwenda hivi, hapa mzee inafaa kwenda hivi. Na mshukuru Bwana ni kwa sababu ya wale wahubiri wanaongea. Ni kwa sababu si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kusema, na ili tupate kuokoa nchi yetu kwa aina yote ya mikono shetani anaweza kuwa anaiweka ndani. Mtazamaji, Bwana asifiwe. Sijui kama unanisikia Church of God. Niko na uchungu sana kwa sababu ya nchi yetu. Nchi yetu inahitaji msaada mkubwa. Nchi yetu inahitaji Mungu aonekane. Nilikuwa hapa wakati wa Moi, kwa hivyo niliona mambo yote ambayo ilikuwa inaendelea wakati huo. Nikarudi nikafanikiwa, nikaokoka miaka hiyo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo niliona wakati huo ikiendelea ambaye singelitaka today ionekane katika nchi yetu, lakini naamini ya kwamba Mungu ataonekana. Na ninaomba wale, kwa maana najua wakubwa wanasikia hii sauti. Oi, wacheni kuangaliwe mali elimu sana. Wacheni kuangaliwe elimu sana. Elimu isiguswe. Vitu zingine siguswe, lakini please wacheni elimu isiguswe. Ati mwaka ijayo mtoto wa maskini na mama yake atatoa almost 50,000. Pale kitambo kama kule Kiharu, kama sikosei, walikuwa nalipa 1,000 peke yake. Pesa ilikuwa already inaweza lipwa na serikali. Today, oh my God, naomba Mungu ahurumie nchi yetu. Na hii si wakati wa kunyamaza. Wahubiri, acheni kunyamaza. Sisi ndio tutakutwa na washiriki hapa wakilia, wakiomboleza, wakiuliza wafanye namna gani. Ebu inukeni tupate kuomba, ni kwa sababu ya nchi yetu. Sasa mtoto wa maskini, ebu imagine ati atatoa 50,000 tamu moja, na alikuwa anatoa 3,000 ama 5 per term. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba elimu Kenya ni kama itaenda ikifaragana. Jameni, naomba Mungu asaidie jambo hili kanisa. Kama mimi niko na msichana ambaye napeleka college Januari na huko sina pesa, lakini nikaamua kwa maana na ninaheshimu elimu, nikaamua nitauza gari langu ili nipate 100,000 hapo nipeleke mtoto shuleni. Jameni, kama mama ambaye ana, oh my God, naomba Mungu ahurumie nchi yetu. Naomba Mungu ahurumie nchi yetu. Nchi yetu Church of God haitembei vizuri, haifanyi vile inavyostahili. Hebu imagine mtu ambaye alikuwa anatoa 5,000 mwezi huu mwingine ambaye ni wa Januari, maybe ataingia almost kutoa shilingi 50,000 kwa hiyo tamu. Itatoka wapi? Itatoka wapi church? Niko na machozi nyingi kwa sababu ya nchi yetu.
Maana singetaka irudi mahali ilipokuwa kitambo. Church of God, niko na imani na niko na kilio kikubwa horikasatoria mashata katika moyo wangu kwa sababu ya nchi yetu, na niko na imani kuna kitu Mungu anataka kutendea nchi yetu. Oh my God, na Mungu ataonekana katika nchi ya Kenya. Mtazamaji, wacha nikumalizie hapo, niseme hivi, kama naweza kutoa sauti ya Kenya, ninaweza kutoa hata sauti yako ndani ya maisha ya kile unachokipitia. Nitafute, tuombe, tuamini, maana Mungu yule yule tu anayenitumia kwa sababu ya nchi yetu, anayenitumia kwa sababu ya kanisa, anaweza kunitumia hata katika maisha yako. Mpendwa, nitafute hapa, tukuje tuombe, tuamini, na Mungu ataikomboa na tena nchi yetu. Hebu angalia hiyo namba iko hapo ya simu, ukinitafuta napatikana, haisukuliwi na secretary, ni mimi mwenyewe ninayeisukua. Namba 2, niko na imani Mungu atakubariki sana, ni kwa sababu ukiombea nchi yetu, nchi yetu ikombolewe. Na niko na imani ya kwamba Mungu yule ambaye tunayemwamini anakuja kukomboa nchi yetu. Mwaka ujayo anakuja kukomboa nchi yetu. Mwaka wa 2027, hebu nikwambie hivi, mwaka wa 2027 tuendelee kuomba sana, ni kwa sababu ya mabaya Setani anaweza kuwa anainua, atainua kinyume na nchi yetu. Na niko na imani mkono wa Bwana unayetenda kazi utaonekana katika nchi. Mpendwa, niko na imani kwa Bwana mambo yote itawezekana. Hiyo namba iko hapo ya account, unaweza kusema wacha apostle nilipe. Sikiza, wacha apostle nilipe hii internet katika mwezi hii, naye Mungu najua atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Jambo la kwanza, mwaka wa 2027 Mungu alinioneza kukiwa kusuri wakati wa uchaguzi, lakini kukawa kuna vita baada ya ile kura kuhesabiwa. Kanisa tuombe sana. Jambo la pili, wale watu ambao wanasema nchi yetu itaimarika aje, nchi yetu itasimama namna gani? Nasema hivi, nchi yetu iko katika mikono ya Bwana. Mungu anakuja kuikomboa 2026. Number 3, wale ambaye wanekuwa wakisema nani mwenye ambaye atakuwa president 2027, nilisema hivi, watu watulie, ni kwa sababu mimi mwenyewe najua nikifunuliwa na Roho Mungu nitakuja kuambia ni nani ako president 2027. Number 4, kuna watu ambaye wananiambia mara nyingi niweze kuongea juu ya vile nchi inavyoendelea na vile nchi yetu itakavyokaa after election. Mimi nikasema katika Bwana, wapendwa, nyamaseni tu, tugojee Bwana in the name of Jesus. Najua kuna wengine wanaongea vile wanavyotaka katika mitandaoni, lakini hao huwa atawaulizi, maana hivyo ndivyo wanavyoona vyema kusema. Lakini 2027 tuendelee kuombea nchi yetu na tuendelee kusimama kwa sababu ya Jehova Mungu. Na nikasema hivi, yule atakayenionea Gachagua, nikasema hivi, niko na ripoti yake, na mimi najua atakapofika hapa kuna kitu Mungu nitakayetumika na Mungu nimwambie kisio za kawaida. Bwana akubariki na utendewe mema. Ebu mpendwa, gusa mahali pana kuuma na tena nyosa mkono wa, oh my God, hii sio TV, pole. Washa tupate kuomba na Mungu apate kukubariki. Jehova, namuombea mpendwa huyu Nikimtangazia kwamba yote ambaye ni mgonjwa, nikimtangazia yote ambaye Bwana ako na mapepo, tunamfuata, tusiwe na mamlaka saa hii. Asante Yesu kwa sababu ya kile ukitendaye na kukifanya kwake Mungu. Nikiamini Holy Spirit power, Holy Spirit Father God, unaenda kutenda kazi na kuonekana. Namuombea mama huyu Bwana, namuombea mzee huyu, naombea watoto wa mama huyu, na waweka mikononi mwako. Asante Yesu kwa sababu ya kuiponya nchi yetu. Ni kwa maana kutoka leo mkono wa Kristo unaenda kuonekana na kudhihirika. Na Mungu, niko na imani neema yako na kibali chako kiaenda kusuka in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu, kwa maana watenda waonekana in Jesus name. Shalom.